Tunamuita Aisha, tunamuita Mariam Hashim, huyu anatoka Mlongia huyu. Hii ni Kondoa, Mlongia Kondoa. Atauliza swali na Fatuma Jumaa kutoka Kilimanjaro, yeye atajibu. Mmoja wao katika wao atauliza swali na mwingine atajibu. Karibuni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almunfaridi bisifati alkamal wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad dhil kamal wa ala alihi wa sahbihi dhawil nawal, amma ba'd. Ana Fatuma jiitul utammima, nimekuja kutimiza baadhi ya swali masalaha ummuna al-aziz, baadhi ya maswali ambayo ameuliza mama yetu mtukufu. Fa innaha qalat, hakika yeye anasema, fahal fil Qur'anil Karim, je, pana katika Qur'ani tukufu irshadu yurshidul azwaj, muongozo unaoongoza wanaume, fi hadha al-amri, katika jambo hili.
Aljawab, inna alquran alkarim yadhkuru zawaja bi'tibarihi ayatan min ayati llahi fil kawn wa ni'matan ala ibadihi. Jawabu ni kwamba hakika Qur'an tukufu inaitaja ndoa kwa kuizingatia kuwa ni dalili katika dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu na kuwa ni neema juu ya waja wake. Fayaqulu Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Amesema Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, na katika alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu ni kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wake ili mpate kutulizana kwa hao wake, na akajalia kati yenu kupendana na kuoneana huruma. Hakika mna katika hilo alama za uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wenye kufikiria. Fatajidul ayata alkarimatu taj'al ahdafa alhayati zawjiyya huwa sukunu nafsi wal mawaddatu warahmatu baina zawjaini. Utaikuta aya hii tukufu inajalia malengo ya maisha ya mke na mume ni kutulizana nafsi na kupendana na kuoneana huruma. Wala maana lilhayati zawjiyya idha tajarradat min hadhihi almaana wa asbahat mujarrada ajsamin mutaqariba wa arwahin mutabaida. Wala hapatakuwa na maana yoyote maisha ya ndoa yatakapoepukana na maana haya na yakapambaukiwa kuwa ni viwiliwili vyenye kukurubiana na roho zenye kukaliana mbali. Wakana Sayyiduna Umar bin al-Khattab ma khushunat yaqulu, alikuwa Sayyidina Umar bin al-Khattab pamoja na ugumu wake anasema, yambaghi an yakuna ar-rajulu fi ahlihi mithla as-sabi, inatakikana kuwa mtu kwa mke wake kuwa ni mfano wa mtoto mdogo. Fa idha altamasu ma indahu wajaduhu rajulan, wakishakipata kile ambacho kipo mbele zake wanamkuta ni mwanaume. Wakana bin Qayyim, anasema bin Qayyim fi bayani hadihi sallallahu alayhi wasallam ma azwajihi, katika kuweka wazi mwongozo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na wake zake. Kanat siyaruhu ma azwajihi husnal muasharati, ulikuwa mwenendo wake Mtume pamoja na wake zake ni uzuri wa matangamano.
Wakanat Aisha idha sharbat min al-inai akhadhahu fawadaa famahu fi maudhi famiha, na alikuwa Bibi Aisha akinywa katika chombo, anakichukua kile chombo Mtume anauweka mdomo wake katika mahali alipoweka mdomo wake Bibi Aisha, wayashrab, na anakunywa. Wakana yattakiu fi hijriha wa yaqra'u alquran wa ra'suhu fi hijriha wa hiya haidun, na alikuwa Mtume anaegemea katika mapaji ya Bibi Aisha anasoma Qur'an, na hali ya kuwa kichwa chake kipo katika mapaji ya Bibi Aisha, na hali ya kuwa Bibi Aisha yupo katika hedhi. Hadha wallahu waliyu tawfiq.